Kuwa na imani ni kuwa na uhakika wenye matumaini. Na tumaini ni picha unayoitengeneza kutoka katika neno la Mungu ikiambatana na matarajio yenye nini? Yenye shauku. Na hapa ndio wengi tunapokwama. Si neno la Mungu linaniruhusu kuota ndoto ya kile ambacho nakitaka. Naweka seleke. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Chukulia una mtu labda amepooza yuko kitandani. Na hospitali wamesema kwamba hata kaa atembee tena. Hiyo ni ripoti ya hospitali. Ripoti ya Mungu inasemaje? Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo walifanya nini? Na Yesu alichukua nini? Madhaifu pamoja na nini? Na magonjwa. Na anasema ni sio wote walioitii ile habari njema. Ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa unaamini ripoti ipi? Ripoti ya daktari ama ripoti ya Mungu? Maana ndio swali lilipo hapo. Sasa uwezo ukasema kwamba naamini ripoti ya Mungu ukadhania imetosha. Kwa sababu anasema kitu chochote ambacho unakiona katika ulimwengu huu ni matokeo ya kutumia neno la Mungu ukatengeneza kile kitu kwanza kwenye ulimwengu usioonekana, ambao ni kwenye fikra, kwenye akili yako. Kikisha kaa kwenye akili yako kwanza, kwenye fikra yako kwa una picha, ndio hicho kitu kwa kupitia imani ulionayo kitakuja kutokeza katika damu na nyama. Kabla hujakiona katika damu na nyama, lazima uwe umekiona hicho kitu katika akili yako kwanza. Kabla haujaona katika akili yako kwanza, hicho kitu huwezi ukakiona katika damu na nyama. Kwa hiyo neno la Mungu linakuruhusu kuota ndoto kwamba hospitali wamesema huyu mtu hawezi kutembea tena, lakini neno la Mungu linasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo huyu mtu alipona. Yesu alichukua madhaifu yake na magonjwa yake. Sasa natumiaje hilo neno? Manake kutembea katika mwili hakuji mpaka nimeona ndani mwangu. Kwa hiyo ina maana huyu mtu akiwa amelala kitandani anachofanya nini? Anasema neno la Mungu linasema kwamba mimi nina uwezo wa kutembea kwa sababu sina tatizo la kutembea. Lakini kumbuka huyu mtu amelala kitandani. Na kufuatana na ripoti ya daktari anasema haiwezekani. Lakini tunafahamu itakapotokea mahali power, nguvu ya Mungu ikakutana na imani, inasababisha wokovu, ambao kwa huyu mtu wokovu wake nini? Ni kupona na kutembea. Kwa huyu mtu alitakiwa afanye nini? Alitakiwa akiwa kitandani aanze kusikiliza habari njema kwa nguvu. Usiku? Usiku? Okay. Wangapi wanajua kwamba wengine hapa mmepooza kiuchumi? Ni wazo tu. Mbona hamtaki tena? Kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la ustawi, kwenye eneo la kupiga maendeleo ni umepooza, umebakiaga hapo miaka na miaka.
Kwa huyu mtu akiwa kitandani anatakiwa afanye nini? Alitakiwa akiwa kitandani, kwa kuwa neno linasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo alipona, then huyu mtu akiwa kitandani amekaa, alitakiwa atumie nini? Picha katika akili yake, imagination. Atumie, aanze kujenga mawazo kutoka katika neno la Mungu yamruhusu kutengeneza picha. Picha ya nini? Picha inayokubaliana na neno la Mungu lilivyosema. Neno la Mungu linasemaje? Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo huyu mtu alipona. Kwa hiyo kama alipona maana yake nini? Mzima. Swali linakuja, watu walio wazima wakoje? Wanatembea. Okay, haitoshi. Wanakula, haitoshi. Maana ni kwamba huyu mtu akiwa kitandani, yes, mtu aliye mzima anaweza kutembea. Ilitakiwa arudi kabla hajapooza. Alikuwa anafanya shughuli gani? Labda alikuwa ameajiriwa, sio? Si ndio? Kwa hiyo alitakiwa nini? Akiwa kitandani aanze sinema. Aone ameamka asubuhi, kabeba ndoo yake ya maji, ameenda bafuni, kaoga, katoka hapo kavaa nguo, si ndio? Alafu ametoka hapo, kama alikuwa na gari, ameingia kwenye gari, amewasha, anaendesha, anaenda. Inategemea anakaa upande upi. Kama anakaa Chang'ombe na kazi anafanya Ubungo, aone anapita kwenye ile njia akiwa kwenye gari yake. Hana haraka, kumbuka hana pa kwenda. Kwa hiyo usipitishe kama kicheche. Nenda taratibu. Nenda na hiyo picha sawa sawa na foleni inavyokwenda. Si ndio? Sawa? Fika kwenye mataa ya Chang'ombe, simama. Ona watu walivyonuna kwamba trafiki anaachilia upande mmoja kuliko upande mwingine zaidi. Hasira inapanda kidogo alafu unaishusha. Na anaanza kujielewa. Tembea na hiyo story yote. Fika Ubungo, ingia ofisini, paki gari, msalimie mlinzi. Kumbuka yote ni picha kwenye akili. Ingia ofisini, salimia wenzako. Umeingia ofisini kwa bosi, bosi amekuita, mmeongea, umepangiwa kazi, vyote unafanya kwenye, zungusha hiyo siku mpaka umemaliza ile siku kazi. Umeingia kwenye gari tena, umewasha, umepita, umemsalimia mama mdogo nyumbani kwake kwanza, alafu ukatoka ukarudi nyumbani, alafu ukakaa unaangalia taarifa habari ya ITV, unaangalia matukio ya polisi kwenye TV. Maana ITV ndo kazi yake. Nani ananielewa? Sasa mwanzo unavyoanza akili inakugomea. Itaanza kuambia wewe unajidanganya, huwezi kutembea tena, huwezi kufanya hivi. Na ndo hapo unapoanza kutumia neno. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima. Anasema lakini uko kitandani. Anasema swala sio niko kitandani, swala ni kwamba Mungu amesema nini. Mungu anasema mimi nifanya nini? Nimepona, na mimi naamini na kukubaliana na hiyo ripoti. Inakuja ikuje? Kwa hiyo tutaanza hiyo vita mpaka baadaye akili yangu ya ndani ya ripoti ya daktari itaanza kupotea. Kwa hiyo itakuwa mimi kutengeneza hiyo sinema ya nimeenda kazini, nimeenda kwenye kikao cha harusi, nimeenda wapi, nimeenda sijui sokoni, nimeenda wapi, inakuwa haisumbui tena. Kitakachofuatia hiyo picha itaanza kumbuka natakiwa ni picha inaambatana na matarajio yenye shauku. Kwa hiyo hisia za furaha na amani zitaanza kuingia. Ile sintofahamu yote iliyokuwa ndani mwangu kwamba nimepooza sitaka nitembee tena itaanza kuondoka. Ile huzuni na uchungu niliokuwa nao kwenye moyo wangu kwamba nimepooza nimeambiwa sasa tembea tena, nayo inaondoka. Panaingia badala yake nini? Furaha. Ghafla inakuwa ni kawaida, najiona kabisa ni mtu mwenye kutembea. Ikishakuwa hiyo picha ndani mwangu ikaambatana na hisia za furaha na amani, hiyo picha imekwenda moyoni. Kinachofuatia nini? Imeandikwa Wakorintho wa pili 4:13, naliamini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Imeandikwa naliamini, si ndio? Na kwa sababu anasema sisi tunasema nini? Tuamini, na tena tunafanya nini? Tunasema kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo nini? Moyo wake. Hiyo picha itakapokuwa imekaa inaambatana na furaha na amani, nitakaposema ndio mtu naambia sikiliza. Amekuja labda mtu ofisini kunisalimia. Naambia wewe kiti changu anakalia nani pale ofisini? Anasema anakalia Marijani. Mwambie Marijani Januari mnarudi ofisini. Alafu kila mtu anacheka. Kwa sababu anajua wameambia utaka utembee tena.
Si ndio? Inaanza kuja ama haikuji? Inakuja haikuji? Kwa hiyo naanza kutamka kama mtu ambaye ni mzima. Mwambie narudi ofisini. Tena mwambie bosi nikija safarini nitapiga kazi mpaka atashangaa, lazima nipandishe cheo. Si kwa hiyo unaanza kuzungumza mazungumzo si kama mtu analala kitandani, ni kama mtu aliyoko kule. Alafu unajua kitakachokuja? Siku hiyo litakuja swali. Kama umepona, unafanya nini kitandani? Inuka. Oh, 9, 10 wengine inavyotokeaga kwa sababu ameshaanza kusema, anaamka, anaondoka, anaenda chooni mpaka ameshateremsha mzigo, ameingia ameoga, baadaye anashtuka kwamba anatembea. Nimeongea haraka sana. Yaani hajashtuka, maana unaamka kama kawaida, ndio hivyo inavyokuwa. Si kwa sababu gani? Nitakapotoka kwenye kuona haiwezekani, nikaingia kwenye kuona inawezekana, si ndio? Alafu nikaanza kutamka, hapo ndo napo mix nini? Na mix imani pamoja na nini? Na power. Na vikichanganyika hivi lazima muujiza uje. Si ndio? Ama ningeweza kuchukua hatua nyingine nikamwambia mtu aisee, hebu njoo niitie mchungaji. Niamue kwamba tutakavyoshiriki nitakuwa naachilia imani yangu. Ama niamue aisee, hebu nataka nitoe sadaka yangu mnisaidie kupeleka kanisani sadaka ya shukrani. Nimefanya maamuzi kwamba nitakapotoa hii sadaka nimeachilia imani yangu, na hii imani itachanganyika nini? Na power yote niliyoizalisha kwa kusikiliza na kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo ninachojua lazima utokee nini? Muujiza. Inaeleweka eleweka? Inaeleweka eleweka? Na kumbuka wakati unatengeneza picha ya kuhusu kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo umepona, hautengenezi picha ya kwamba siku moja nitapona. Unawaza kana kwamba tayari ulishapona, mpaka hisia zako za furaha na amani ni sawa sawa na mtu aliyefanya nini? Aliyepona. Ulikuwa ni mtu wa huzuni, umenuna kitandani, watu wakija wanakuta umechangamka, unacheka, unaongea, unafurahi. Alafu wanakushangaa, wanasema mtu vipi? Nikishaiona kwenye ulimwengu usioonekana, nikaanza kutamka maneno ambayo yamejaa imani, msingi wake kwa neno la Mungu, itakachofuatia nini? Hicho kitu kitaonekana. Hiyo ndio imani halisi, sio nje hapo. Hamna shortcut. Inakuja ikuje? Haina nini? Kwa hiyo I don't care ni kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la afya, kwenye tafuta message upande huo. Nenda kapita kwenye Biblia, anza kusoma Mungu anasema nini kuhusiana na upande huo. Anza kutafakari, anza kufanya ukiri, anza kutengeneza picha. Si kutafakari tu na kufanya ukiri haitoshi. Tengeneza picha, tengeneza sinema, ona hicho kitu kimetokea. Wengine wanataka kuwa matajiri alafu hajawahi kuwaza hata raha ya kushika milioni 1. Forget it. Kiasi kwamba hata mtu akikupa milioni siku hiyo ulali. Unakesha mpaka asubuhi. Nini nataka kuwahi nikafungua account. You see? Mnaelewa ninachozungumza? Kama unataka maisha ya utele, sikiliza, kama unataka maisha ya utele, na ndivyo Biblia ilivyozungumza kwamba tumeitiwa maisha ya utele. Je, umeshawahi kupiga picha ukaangalia mwezi wako mzima kwamba kila siku umeishi kwenye utele? Ama hujawahi? Alafu kila siku unasema mimi nataka kwa utele. Unataka upate. Ilikuwa niseme usema oh jamani mimi. Si lazima utengeneze hiyo picha. Si hivi vitu ni mimi sasa hivi niko sasa hivi nahangaika na mipaka nilionayo ndani mwangu. Na zaidi ya mwaka Mungu alikuwa akizungumza na mimi mipaka niliyoweka ndani ya moyo. Na mara nyingi mipaka tulionayo ndani ya mioyo yetu itasababishwa na hofu. Sio kitu kingine. Na nikwambie kitu, picha yako ya ndani ikiwa kubwa unaanza kuhangaika. Unakuwa ni kama kuku anayetaka kutaga. Utulii mpaka umetaga.
Utulii. Sasa hujawahi kutengeneza picha hata siku moja. Hujawahi kutoka kwenye haiwezekani. Si, na vyote hivyo. Na kitu napenda ni kwamba power na imani ambayo vinaleta miujiza vyote vinapatikana kwa kusikiliza message. Na ni message moja, hata unahitaji kusikiliza message mbili. Hiyo hiyo unayesikiliza inatengeneza power. Hiyo hiyo unayesikiliza inalisha imani yako. Inakutoa kwenye haiwezekani na kuingiza kwenye inawezekana. Then unaachilia imani yako. Kitu kimejibu. Na ukishaachilia imani, jua kumbuka kuachilia imani, jamani, sio semeje. Sio kitu cha ajabu. Nani Arusha nilikuwa nawafundisha nikawa nawatania. Yaani unaweza ukaamua hapa baada ya kwamba sasa umeona inawezekana, ukapiga magoti ukasema Bwana Yesu ama Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo naamua kuachilia imani yangu. Naomba itambulike mbinguni hivi, nitakapotoka kwa mguu kuanzia kutoka hapa Sinza nikatembea kwa mguu mpaka pale Shekilango, nitakapoingia tu kwenye inaitwa nini, mwendo kasi, naomba imani yangu hiyo imehesabika imeachiliwa. Basi. Kwa hiyo unaamua hivyo. Yaani kishaingia tu kwenye mwendo kasi, either nimekaa nimesimama, naanza kushangilia imani yangu nimeachilia, imeenda kazini. Kwa hiyo next time jamaa kama anasema, imani yangu niliachilia. Unakumbuka siku nilitoka kwa mguu Sinza nikaenda mpaka Shekilango nikaingia kwenye nani, kwenye nini inaitwa? Kwenye mwendo kasi, ndio siku niliachilia imani yangu. Period. Umeachilia, umetumia nini kuachilia imani ambacho kitakukumbusha kwamba imani yako ulishaachilia? Kumbuka imani ni mtumishi. Bwana Yesu anasema imani ni mtumishi. Mtumishi ambaye hawezi kushindwa. Ukishamtuma lazima akafanye hiyo kazi. Kumbuka umemtuma, umemwachilia katika mazingira ya nini? Ya power, kwa sababu umesikiliza habari njema. Akienda hafeli. Hafeli. Kwa hiyo unachofanya nini? Endelea kukaa kwenye kusikiliza habari njema. Unafanya nini? Unaendelea kumuongezea power, unamuongezea power, unamuongezea power, unamuongezea power, unaendelea kumuimarisha. Very simple. Ama? Ama unaweza ukaamua kama Huruma Gadi unasema mimi sijawahi kula kisamvu wala mlenda. Kwa hiyo safari nitakula ugali wa kisamvu, ugali na kisamvu. Ningeweza ugali na kisamvu maana yake nimeachilia imani yangu. Kwa kuwa ni kitu cha ajabu mno kitanisaidia kukumbuka. Kwangu amini, sio kwa. Kwa hiyo siku ibilisi akiniambia hujaachilia imani, naambia ugali na kisamvu. Na hata naye mwenyewe anasema kweli kabisa nakumbuka hiyo siku yani. Chagua kitu ambacho utakitumia, ambayo ndio tunasema point of contact for releasing your faith. Kitu ambacho utakuwa umekitumia kuachilia imani yako. Zamani wakati naanzaga na safari yangu na Bwana Yesu, kuna vitu vilikuwa vinatokea nilikuwa sivielewi. Naamua naenda kwenye maombi Arusha, nikipanda kwenye basi. Yaani basi likishaanza kutoka kabla hajafika Chalinze, Mungu ameanza kuzungumza majibu na mimi. Nilikuwa sielewi inakuwaje. Anasubiria maamuzi yako. Kwa hiyo imani halisi inajikita katika nguvu za Mungu. Chochote ambacho nakipitia sasa hivi, dawa yake ni kusikiliza habari njema. Sikiliza habari njema kwenye hilo eneo. Sikiliza tena na tena. Tukisema sio cliché, sio kwamba ni kalugha tu tumekaweka. Ndio naambia sasa inaitwa nini, honki honki. Hiyo hiyo. Haya inaitwa nini? Si hatusemi tu kwa sababu tunasema. Sikiliza tena na tena na tena na tena na tena. Unaposikiliza inatengeneza power. Lakini inalisha imani yako. Ndio wakati ambapo msikilizi Bibi Kidude, usikilizi Clouds, wala usikilizi Mdundiko, wala usikilizi sijui EF nini, wala Wasafi, wala Wachafu, wala TBC, wala ITV. Ni wewe na hiyo message, ni wewe na hiyo message, ni wewe na neno. Unasoma, unatafakari, unasikiliza, unasoma, unatafakari, unasikiliza, unafanya ukiri. Ukilala, tengeneza picha wakati unalala. Wakati unaingia kulala, lala ukiwa umeona jibu lako tayari limeshatokea. Yaani hilo wazo ndo likulaze. Hicho unachokitaka tayari ona kimeshatokea na ndani ya hisia zako. Hicho ndo kikulaze. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza sawa sawa na neno, ona hicho kitu kimeshatokea. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vyema. Very simple. Na hiyo ngoja niwaambie, kisayansi wameprove hivyo. Si mwanadamu alivyoumbwa, sasa ni lugha ngumu kidogo. Lakini kila siku usiku anapoenda kulala, kwenye ubongo wake anatengeneza njia mpya za namna ya kuendesha maisha. Yaani si kila kitu kinaongozwa na nini? Na ubongo wako, akili yako. Kuna kitu anaita neuropath. Neuropath ni njia ambazo zinaruhusu kufikiri kwako. Kwa kila siku usiku zinaumbwa mpya. Kama hujaziingizia data, hujaziingizia information, hizo njia mpya zinakuwa hazina matunda. Ndio maana wewe una uwezo wa kujifunza kitu kipya.
Kuna wakati wale wanaendesha magari ulikuwa huwezi kuendesha gari. Ulivyoanza kujifunza ikabidi ubongo wako utengeneze njia mpya, neuropath mpya ya kuendesha gari. Na maana leo unaweza ukaendesha gari huku unaongea na simu na huku unapiga story. Si ndio? Hamjaona watu wanaendesha magari siku hizi wanasafu. Ana simu anaangalia, anasafu huku anaendesha gari huku anaongea. Amewezaje huyu mtu? Maana ni kwamba ubongo wake ulitengeneza njia mpya, na hizo njia mpya sasa ndo zinazowasiliana na mazingira yanayozunguka. Kwa hiyo kama hauna wazo jipya, hivyo vinavyotengenezwa katika ubongo wako vinakuwa havina matunda. Ndio maana unapoenda kulala, unaenda kulala na wazo la kile kitu kana kwamba tayari kimekwisha kutokea, kwa sababu in fact kwa sababu ya Kristo kimeshatokea. Unaruhusu na hisia za kwamba tayari kimekwisha kutokea. Kwa hiyo utakavyolala, neuropath, hizo njia mpya kwenye ubongo wako zinavyotengenezwa, zinakamata hiyo taarifa, alafu zinaanza kutengenezea kuna kuifanya kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Wengine hamjanielewa. Ngoja tu. Ngoja tu. Nisaidie niseme hivi. Chukulia kila ukipata, ukiambiwa kuna kazi mahali, labda ukaitwa kwenye interview. Kwenye interview unaenda huo unafeli. Ama kila ukiambiwa kuna kazi mahali, unaambiwa utaitwa kwenye interview. Kabla hujaenda kwenye interview wanakupigia simu wana cancel. Nani anajua kitu cha namna hiyo? Ama kila ukiitwa deal ya biashara, deal ya biashara inafeli. Kuna watu wanaweza kuona kitu cha namna hiyo. Now, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwenye ubongo wako na kwenye moyo wako zilitengenezwa mipaka ama njia za kuhakikisha kwamba hutakaa ufanikiwe. Sio umelogwa. Ni mazingira ndo yamekutengeneza hivyo. Kwa hiyo ukifikia tu kwenye lile jambo, moyo wako na kufikiri kwako kuna sambaratisha. Upigwe na shetani, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo dawa yake nini? Anza kuona sio tu kwamba umeitwa kwenye interview, lakini umeingia kwenye interview, anza kutengeneza picha umefanya interview na umeshinda interview, wanakupongeza. Kwa hiyo lala ukiwa na hiyo picha kwamba kwenye interview umeshinda, unapongezwa, umefanya vizuri kuliko watu wote. Ukilala na hiyo, zinaingizwa taarifa mpya katika ubongo wako na katika moyo wako kwamba itakapotokea interview lazima ifanyike kila kitu juu chini ushinde hiyo interview. You see? Umeingiza taarifa mpya. Lakini ukienda ukalala na taarifa ile ile ya kushinda kila siku, unanuna tu mimi, unaendelea kuimarisha, ndio inaitwa ngome. Ndio maana unatakiwa usikilize habari njema. Unapoenda kulala sikiliza habari njema. Lala na habari njema. Imeeleweka hiyo kitu? Ili utoke kwenye nini? Haiwezekani, uingie kwenye nini? Inawezekana. Na unapoingia kwenye inawezekana, maana yake wakati umefika wewe kuachilia imani yako. Amua utakapoachilia imani yako. Unaweza kuamua kwenda kuogelea baharini. Wewe ndio uamuzi wako. Then lakini ukishaachilia imani yako, jamani, amesema imani inafanya kazi kama mbegu. Kuwa na uhakika, jua kwamba unajua kwamba unajua kwamba unajua, kwa kuwa nimeachilia imani sawa sawa na mstari fulani, sawa sawa na neno fulani, jua kwamba unajua kwamba unajua kwamba unajua itakuwa vile vile kama neno la Mungu lilivyosema. Yaani usiruhusu shaka ya aina yoyote, yani tabasamu. Si kitu, sio bahati nasibu. Mungu aliyeumba habari ya mashamba akasema mkipanda mahindi unavuna mahindi, na ukipanda maharage unavuna maharage, na ukipanda nanasi unavuna nanasi. Ndio Mungu huyo huyo ametengeneza ulimwengu wa roho na neno lake, ambaye amekwambia ukifanya hivi itakuwa hivi. Anasema imani inapokutana na power ya Mungu, nguvu ya Mungu, lazima muujiza utokee, lazima jibu litokee. Sio kitu ya kubahatisha. Swali ni moja tu. Je, umeshaachilia imani yako ikaambatana na power ya Mungu sawa sawa na neno lilivyosema? Kama umefanya hivyo, relax, wala uhitaji kuwa na shaka. Yaani nakuhakikishia lazima itokee. Anasema ni sawa ufalme wa Mungu ni sawa na mtu alichukua mbegu akaenda akapanda kwenye shamba, kisha akaenda akalala, asijue jinsi inavyoota, lakini ardhi nini ikazalisha yenyewe. Moyo wako unajua namna ya kuzalisha. Ukishaachilia, yani relax, wala usione wasiwasi, relax. Nani amewahi kuahidiwaga hela hapa alafu ukala ile hela ulionayo? Ni mimi mwenyewe tu. Si ndio? Ndio hali unatakiwa kuwa nayo. Yaani ukishaachilia imani yako imemix na power ya Mungu, yaani hiyo ulionayo anza kula. No problem yani. You see?